Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Kama unavyofahamu, weekend iliyopita usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulifungwa kwa timu kadhaa hapa nchini kufanya usajili wao. Baadhi ya timu ambazo zilifanya usajili mwishoni ni Simba na Yanga. Simba walifanikiwa kumsajili Perfect Chikwende akitokea FC Platinum ya Zimbabwe, huku Yanga ikimsajili Fiston Abdul Razak akitokea ENPPI ya nchini Misri. Global TV tulipata fursa ya kuzungumza na mchambuzi mkongwe hapa nchini Abbas Pira, na akamzungumzia kwa upana Fiston Abdul Razak.
Fiston Abdul Razak ni striker mzuri sana. Finishing yake ni nzuri. Ukija kwenye one touch finish goal, one touch passing goal, yuko vizuri sana. One touch assist yuko vizuri. Team play goal yuko vizuri. Ukija kwenye chest control and finish, kwenye penalty box ni hatari sana. Ukija kwenye first touch passing goal yuko vizuri. Ukija kwenye intelligent runs kwenye penalty box yuko vizuri. Ukija kwenye second touch finish penalty box yuko vizuri. Ukija kwenye headed goals yuko vizuri sana. Scoring position anafanya vizuri. Na hata kwenye tunasema strong first touch penalty box yuko vizuri sana. Speed yake ni nzuri, passing game yake ni nzuri. Ukija kwenye control in tight spaces yuko vizuri sana. Na hata kwenye ile pinpoint flighted corner alafu kupiga kichwa ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Sasa ukiangalia striker huyu na Saido wakisimama pale mbele, so naweza nikasema Young Africans wamepata striker mzuri sana.
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni Abbas Pira ambaye amemzungumzia kwa upana Fiston Abdul Razak, mshambuliaji huyu mpya Mrundi aliyetoa Jangwani, na ukumbuke kwamba ana kazi kubwa ya kuinua safu ya ushambuliaji ya timu yake katika suala la kufunga baada ya kuonekana kwa chambali na wenzao Simba. Kwa stori nyingine za kimichezo, endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.